Nataka tuweze kuangalia dunia hizi kwa kusoma. This world is called Asia, action, vitendo. Dunia hii inaitwa Asia, yani vitendo. As seen in Genesis chapter 2 verse 2, ambapo inasema, "And Elohim finished on the seventh day his work which he had made." The word Asia or Ose, made, here referring to the word of action, that is Asia, action. The seventh day also alludes to Malchut, which is the seventh Sephirot in relation to Zeir Anpin. The lower seven Sephirot, as is known among the sages, walimu wakuu wa Israel. Kabla niendelee, nataka tuone hilo jambo kwamba kile ambacho kinachoelezwa hapa ni kwamba kuna siri kubwa ya dunia yenye tuko, kama kitabu cha Mwanzo 2:2 inavyosema ya kwamba katika siku ya saba Muumba alimaliza uumbaji wake, yaani Mungu alimaliza uumbaji wake siku ya saba na akamaliza kazi yote aliyoifanya. So dunia hii inaitwa dunia ya kufanya. So neno la Kihibrania ose, kufanya, ase, kufanya, pia linaongelelea jina Asia ambapo ni vitendo. Kwa hivyo nataka tuangalie kwamba this world corresponds to the lowest Sephirot, Malchut kingdom. Thus, in the same verse, he rested from his work contains the word Malchut, kingdom. So Malchuto, work, contains the word Malchut. As seen in Daniel 7:23, this is what he said. The fourth beast is a fourth kingdom. Malchut, Malchut. Katika Danieli 7, Danieli 7 inasema ya kwamba katika ufalme huo ni ufalme ambao Danieli anatuambia kwamba ni mnyama wa nne ambao ni ufalme wa nne. Now, it is the fourth kingdom. It is in that it is the fourth letter of the holy name. That is ile jina ambalo nakuonyesha hapa. Yod, He, Vav and He. Tutaelezwa kwa mapana na Yera kuhusiana na hii diagram. Now tutaingia ndani kidani. Now hapa juu kuna hiyo leta inaitwa Yod ambayo ni Atzilut ama hekima, hekima, Chokma, hekima. Alafu leta ya pili ni He ambayo inasimamia Baria ama Bina. Alafu leta ya tatu ni Vav inaitwa Yetila ama lower six, that is Chesed mpaka Yesod. Na leta ya mwisho He ambayo iko chini kabisa ambayo ni Malchut ama ufalme. Hapa ndipo ufalme wa Mungu unapodhihirika. There is also the lowest Sephirot called Malchut, alluded further in the word Malchut, kingdom. Sasa tatuangalie deeper. Malchut kingdom